Bana, tumekutana na ile teaser birthday ya ndugu yetu DJ Shifter, yes.
Ndio. Shifter. Shifter BM.
Na yes, na najua ni mwanao sana.
Mm.
Watu wengi wamekuwa wakizungumza namna ambavyo mmeishoot, idea, location, characters za mule ndani, story pia.
Mm.
Kwanza nikianza kwenye idea na story, yani nani ambaye alitoa ama wewe Shifter tu alikucheki akakuletea story? Kwa sababu mara nyingi huwa naona wewe ndio mtu ambaye unafanya mitikasi ya namna ile.
Ah, hii ni mwanangu Shifter alinicheki kama mwezi mmoja before. Oya mwanangu, mimi na jambo langu. Nataka kuna tangazo tupige mwanangu. Kwa hiyo nimeona hapa upite. Nikamwambia fresh, nitumie idea. Akanitumia, nikaisoma, pia alinipigia simu akanielekeza. Kwa tuka plan jinsi ya kuwa, akanielekeza itavyokuwa, akanitumia mfano wake na mimi nikatoa mawazo yangu pale, tukatafuta tafuta vitu tukajazia. Kwa siku ya siku iliyofika, ndio maana tukaenda tukaua.
Okay, location ilifanyika wapi ile story?
Yeah. Ile Kisarawe.
Kisarawe. Okay, yani magari yalipatikana kule, mlifanya kuwapeleka
Yeah. Kupeleka. Sasa mimi naamini kila kitu kinahitaji muda. Muda mzuri wa preparation. Nakwambia ile sini moja tu, lakini mwanangu alinicheki mwezi mmoja before.
mwezi mmoja before.
Oya mwanangu, mimi mwezi wa tumeifanya mwezi wa 7 ile. Mwezi wa 7 mimi na jambo langu nataka tupige ambalo nitalizindua mwezi wa 9. Ndo akanitumia script tukaisoma. Kwa hiyo kadri siku zizidi kwenda tunazidi kuwasiliana, tunazidi kuijenga. Hata kama ni dialogue mbili lakini tulikuwa tunazidi kuijenga mradi tuweze kupata kitu kizuri. Preparation ya mavazi, preparation ya uhusika, jinsi ya kuongea, mhusika akiongea awe na nini, tukamwongezea sigara. Yaani tukazidi kujaza mawazo kwamba ukiona smoke afu unaongea mwanangu itakuwa unyamwezi, unajua. Utaonekana tofauti, utaonekana sio Luka, utaonekana sio Bunji. Kwa mimi naamini kitu kizuri tulichokifanya ni maandalizi tu.
Umekutana na comment nyingi mtandaoni na watu wakiwa na appreciate lile tangazo, limekuwa likitrend sana, watu wakawa wanazungumzia ubora ile kazi, picha, namna mlivyocheza, watu wakawa wanakusifia umebeba uhalisia na vitu kama hivyo. Sasa mimi najiuliza kitu kimoja kwenye hizi kazi mnazofanya, labda let's say movie na series, ni kitu gani kinakosekana mpaka watu wameona kipande kama kile kikali wakasema kama ingekuwa inatengenezwa movie kama hii ingekuwa noma sana? Inakuwa vipi yani?
Mimi narudia pale pale. Tukiwekeza muda kwenye kutengeneza vitu vyetu tunatoa kitu kikali. Unaiona hiyo sini moja nimekwambia sisi tumetumia mwezi mmoja kuweza kuijadili na kuongea. Umeelewa? Alafu filamu sio mziki.
Okay.
Umeona pale ukichukulia mziki ni siku mbili tatu ameshuti, umemaliza.
Umeenda kwa producer, umerekodi nini?
Lakini filamu inataka muda mrefu. Yaani wenzetu tunaona wanaua kwa sababu kila sini hawaichukulii ni ndogo, kila sini na preparation yake, kila sini na maandalizi yake. Yaani mtu wa mavazi, mtu wa sauti, mtu wa makeup, mtu wa nini, wote wanaishambulia ile sini, wanaidiscuss. Wote kila mmoja ana sini moja.
Sini moja.
Sio filamu, sini moja, crew nzima.
Sini moja. Kipande kile, yani mtaselewa maana kile kipande kimoja.
Watu wote tunakuwa page moja. Kwa hiyo tukiwa page moja ni rahisi kufanya kitu kizuri.
Page.
Kwa hata wewe kama msanii utaigiza utasahau. Ni rahisi mtu hata wa nguo kukukumbusha.
Kweli.
Ni rahisi mtu wa makeup kumkumbusha director pale, unakumbuka tu discuss anatakiwa afanye hivi. Kwa hiyo mnakuwa timu moja. Kwa hiyo tukipata muda mzuri wa kuweza kutengeneza kazi zetu tunatoa kitu kizuri. Na hata sehemu ambazo wanachukua kazi zetu kama ma TV wakiweza kutuamini na kuweka budget nzuri na kutupa muda, tunafanya kitu kizuri zaidi. Mfano ile sini moja unaiona, sisi tumepigiwa simu na watu wengi, hadi wengine wa kwenye TV ambao wanatamani tupeleke kazi namna ile.
Kazi namna ile.
Lakini simu unaziona nyingi wanakutaka. Lakini ukishapeleka sasa wazo lako pale na budget ndio mnapotoleana macho.
Budget. Mnatafutana.
Wanaanza kushusha budget, hata kushusha budget wanakushusha na muda. Sawa, inawezekana kwa budget muda huo isifae. Lakini kama budget haifai basi tuwekeze kwenye muda. Kitu ambacho wewe unahisi mimi naweza nikakishuti kwa mwezi mmoja au miwili kama nina budget, basi kama sina budget nipe miezi 4.
Okay.
Kwa sababu kitu kizuri kinahitaji muda. Kama muda unaenda na pesa. Kama tuna pesa tuwekeze muda. Ila imagine tukiwa na muda afu tuna pesa. Yaani unipe muda afu unipe na pesa, tunatoa kitu gani?
Yeah, of course brother, kwanza unafanya kazi nzuri. Nakumbuka ile series yako ilikuwa kutoka Azam, Bunji, imefanya vizuri sana.
Bunji.
Na nadhani ndio hiyo tunasema kwamba ungepewa labda budget nzuri ungefanya kitu kizuri zaidi.
Yeah.
Watu, mimi najiuliza kitu kimoja na watu nadhani wajiulize hivyo hivyo. Namna ambavyo ile scene ilipokuwa inashutiwa, shoti zake, uhalisia wake, yani ndio vile ambavyo tunaona kwa wenzetu. Na hii labda ndio inathibitisha kwamba kwa nini wenzetu movie zao unakuta zinachukua miaka miwili mtu anashoot movie moja. Au series anachukua mwaka mzima au miaka mingapi sio anashoot series tu moja. Kwa nini unadhani ni kitu gani kifanyike tuweze kupata kitu bora kama kile, yani tupate scene moja? Kwa mfano mimi ningesema labda ingekuwa labda ndo teaser ya series inaanza vile, ni lazima watu wangefuatilia kujua ni nini na huko anapokwenda sayarini ni wapi na kuna harakati gani na wewe ni nani na kwa nini mko getini.
Mimi nafikiri vitu ambavyo vitakavyofanyikia ni viwili na virudia tena. Muda, budget. Kwa sababu hata ukiongelea Bunji wewe unaiongelea, sisi before hatujaishoot tumeidiscuss miaka miwili mimi na director.
Miaka miwili.
Miaka miwili tunaiongelea Bunji.
Ile Bunji unaiona watu.
Ile Bunji wanaoiona haijashutiwa, haijaandikwa, sisi tunaidiscuss tu 2 years kwamba tuje na action series Bongo kali ambayo itaishi. Kwa sababu mimi sipendagi kufanya vitu ambavyo kama karanga baada ya wiki mbili. Mimi napenda nifanye kitu ambacho hata miaka mitatu minne mtu atakiangalia, anakiangalia, hata akirudi kuangalia anasema sijapoteza muda kuangalia hichi kitu.
Mtu anakuwa na hamu kukitazama tena.
Kwa hiyo TV zetu zikiweza kusaidia kutupa budget nzuri na muda. Sio kila mmoja unaweza kumpa muda na budget nzuri akafanya kitu kizuri, lakini kuna watu ambao tayari washatengeneza CV zao nzuri. Mfano kama ukituchukulia sisi Jitu la Msituni, tushatoa Bunji, tushatoa Maisani, zote ni kazi nzuri.
Yeah.
Kwa endapo TV zikizidi kutuamini kutokana na CV tulionayo, ikatupa budget nzuri na muda, unadhani sisi tutafanya nini?
Zote kazi kali. Na Maisani iko Azam Max bana.
Na iko Azam Max pale inafanya vizuri. Wote walioangalia kazi wanaelewa, wameiona pia growth tulivyofanya Bunji na tulivyofanya Maisani, wameona utofauti.
Tofauti
Kwa hiyo mimi naamini chochote kile kwenye filamu kinahitaji time. Na ndio maana hata music videos ambayo unaziona kali, Bongo music video mtu ameshoot siku nyingi, labda ndo ana jina kubwa, labda kina my brother Diamond, unakuta music video anachukua siku 3, huyo ndo kaweka budget, yani umeelewa? Lakini music video zetu mbele hata wiki.
Wiki anashoot yeye tu.
Mtu anashoot siku 5, mtu anashoot. Wewe unadhani akija kutoa anatoa kitu gani?
Lazima atoke kikali.
Sasa kama music video ni kitu cha dakika 3, mtu anatumia hata wiki kushoot. Je, kitu cha lisaa?
Kweli.
Je, series ambayo ina episode 20, kwa nini tupewe mwezi mmoja episode 20 afu tukashoot?
Haiwezekani.
Tutatoa kitu kizuri?
Kweli hawezi kutoa kitu kizuri.
Ni lazima hapo tutapiga ile tunaita zima moto, yani mradi liende. Lakini mfano kama series ya episode 20 at least mtu apewe miezi 3 ashoot. Unaelewa, mumo ndo ashoot, mumo edit, ailete kazi. Pale pale ndo tutakaguana vizuri, boom tutaliona, mtu aliigiza vibaya tutamuona, mtu aliongea script kwa kusoma tutamuona, mavazi yalivyokaa vibaya tutaona, tukarudie, kwa sababu kazi before haijaenda kwenye macho ya watazamaji ili kwenda kutukosoa, inabidi sisi huku tukosoane.
Hii haijakaa vizuri.
Hatuwezi kukosoana kama kazi yetu hatuzipi muda.
Okay.
Ile sini moja unaiona sisi tumeshoot tumeedit, lakini bado tukaipeleka kwa watu waiangalie.
Unaionaje hii?
Shift alichukua akapeleka kwa kina Stukiza, akaipeleka kwa kina watu wa Fole, watu wake wa music anajuana nao, akaipeleka watu walikaa waliangalia before haijatoka. Na mimi bahati nzuri wakati anataka kuirelease mimi nilikuwa Mbeya, alinipigia kwa video call, "Oya tuangalie jambo letu." Na mimi nikaangalia nikaona oya hatuendi kuzalilika, kwa release tuondoke. Kwa kazi tusipokuwa tunazikumbatia, tunashare na watu, hatuwezi kuchekwa. Bongo Movie hatuwezi kuonekana tunafanya utoto. Lakini ukijifanya kazi yako unaifanya, mawazo yako ndo kila kitu wewe umeikumbatia, tunatoa ushubwada mwingi sana ambao mwisho wa siku tunaonekana wote wapumbavu.
Of course narudi tena kusema kwamba inawezekana watu wataendelea kushangaa ni kwa nini unachukua tuzo ya mwigizaji bora wa kiume. Ni kwa sababu unaigiza vizuri ama kwa sababu unakutana na madirekta wakali ama ni story kali?
Target bro. Unajua siku hizi watu wanashoot tu filamu kwa sababu anatakiwa afanye deliver, anatakiwa aonekane. Lakini movie na muziki ni target. Why safari hii unataka uigize hiyo part? Why sasa hivi hiyo story? Kwa nini sasa hivi unakuja na Bunji? Kwa nini unatakiwa umcheze Bunji? Kwa sababu sisi waigizaji, mimi naweza nikaambiwa nivae life lako. Sasa kwa nini nivae life lako safari hii? Wewe una nini cha kuiambia dunia? Nini kwa nini yani nilivae? Wewe umefanya nini? Umenielewa? Kwa hiyo tukiwa na target kwenye kazi zetu ni lazima utaonekana bora. Usishuti shuti tu kwa sababu unavaa maisha. Ndio maana umekuja kuangalia nilivyomcheza Luka. Luka ni mtu mwingine.
Yes, look.
Nilivyosema naingia kumcheza Bunji. Sasa Bunji atakuwaje tofauti na Luka? Nikamnyoa, ni watu wawili tofauti, hawataki kufanana.
Nao ni character tofauti kabisa.
Nikamweka upala, nikaliweka lipiganaji, nikamjaza bodi. Nilivyomaliza Bunji nikasema nakuja na Maisani. Kwenye Maisani nimecheza kama Jigwa. Jigwa atakuwa tofauti vipi na Bunji na Luka? Nikamtia dread, nikamtia lenzi fulani, nikamtia kovu, umeelewa? Nikamtia aina fulani ya kuongea, ongei sana. Kwa hiyo yote unaweka kitu ambacho hata mtazamaji akikuona akuzoei, kila kikuona anakuona mpya. Lakini pia sisi waigizaji tunatakiwa tufanye kudisappear.
Okay.
Yani usifanye tu kila kazi uonekane. Sometimes potea hata miaka 3 4, kwa sababu
Watu wawe na nini ile shauku.
hata look ina change.
Ibadilike, yes.
Kwa sababu mimi na wewe tumekutana hapa leo mwanangu, tupokutana miaka 3, huwezi kunikuta na same hii physique. Kuna vitu nimechange. Kwa the way unavyo change kuja kuonekana tena kwenye screen, unaonekana mtu mpya, unaonekana wonders. Mtu akikuona anakuwa excited kukuona. Lakini wewe mwezi huu umeonekana, mwezi ujao umeonekana kazi mpya, mwezi ujao umeonekana kazi mpya, nguo zile zile, muonekano ule ule.
Huwezi kuwa mpya, huwezi kuua, huwezi kumshtua mtu.
Kweli.
Wewe unafanyaje kazi ya mwigizaji afu mshtui mtu?
Hilo tatizo.
Hilo tatizo.
Soko la movie limekuamini na sio wao kukuamini, ni kwamba wananchi wamekuamini na wanakukubali. Of course mimi najua hata sasa hivi ukiwauliza watu wengi mwigizaji bora wa kiume lazima watakuweka kama hao ambao watakuwa wanawachagua. Sasa wewe kwa ushauri wako, mimi nadhani tuje kwenye hizi movie au stories za ambazo zinahitaji budget ama zinahitaji nguvu, kwa sababu kwa mfano kama series kama hiyo ya Bunji, ni kwamba huwezi ukacheza kama huwezi kupigana na vitu kama, yani ulikuwa unataka vitu fulani ambavyo ni tofauti, sio tu mwigizaji nomo. Yani sifa ya uigizaji haikubebi kuwa mwigizaji. Hiyo nguvu ya wewe kubadilika kuwa mtu wa church, kuwa mtu wa mpiganaji, kuwa na nini, una riski kiasi gani? Kwa sababu sometimes najua kuna maumivu na vitu kama hivyo. Kwako inakaaje?
Mimi si risk chochote kwa sababu yote ninayoyafanya sasa hivi mwanangu nishaumia sana nyuma. Yani wewe unaona labda mimi naweza kuchange hivi, naweza kupigana. So before dunia haijanijua mimi nishajifunza sana. Ndicho ambacho nawaambia hata ndugu zangu. Time ambayo hakuna mtu anayekujua, hakuna mtu anayekuzingatia, ndo time ya kujifunza. Kwa sababu itafika time ya kuprove, watu hawajali kwamba wewe unajifunza. Unanielewa? Alafu mimi nawaambiaga Watanzania kabisa katika career yangu, kitu nilichokifanya bado.
Hapa hichi tunachokiona bado.
Bro, bado. Yaani mimi katika 100% ndo kwanza nimefanya 5%.
Hichi watu wanachosema kwamba wewe ni mwigizaji bora, hichi bado.
Mimi kwanza nashtuka, na ndio maana watu inafika tu watu wanaona kama kazi zetu tunabahatisha. Mimi watu wanahisi Bunji nilibahatisha kwa sababu mpaka sasa hivi sijatoa kazi mpya, lakini ni hapana, kila kitu kinahitaji muda.
Okay.
Mimi ukiangalia mpaka sasa hivi nina kazi mbili.
Kazi mbili tu za kwako.
Nina Bunji na Maisani ambazo ndo nasema naweza nikatoka nazo front.
Yes.
Sasa mtu anaonaje mimi nimemaliza? Yani ile sanaa bado
Na hii teaser umewashtua watu kwamba kama washikaji wana idea kutengeneza kitu kama hichi, manake
ni kitu kidogo. Yani sasa wewe mwenyewe unasema teaser, hata kwenye teaser haijakamilika. Yani ni kitu kidogo, you see. Kwa hiyo bado hatujafanya, yani bado. Kwa hiyo bado tunaendelea kutengeneza vitu vinakuja, lakini kama ninavyosema, kama TV zetu zikiendelea kutuamini na kuwekeza kwetu, sisi tunaweza kufanya mambo makubwa.
Inabidi waongeze mzigo ama waongeze time ya kuandaa kazi.
Vyote viwili. Wajitahidi kwa adjust kwenye budget, uwekezaji na muda pia.
Uwekezaji.
Yani muda ndo kila kitu. At least kama sasa hivi wanatukazia kwenye budget, basi wawape watu muda, wazipe gap si zetu.
Okay.
Ndio maana wenzetu mbele mtu ametoa season moja. At least hata before hatuja announce season ya pili, hata wiki mbili tupige promo, hata mwezi, unajua inaipa ile kiu kazi.
Anakaa uzito.
Unajua mtazamaji unatakiwa umpe umchachafe, usimdabo yani. Pa, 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 pa.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nasema bado.
Mpe gap ili awe anasubiria kwamba mnafanyaje? Lini?
Sure.
Kweli kweli. Mnafanya vizuri. So tutegemee nini sasa my brother, kwamba kutakuwa kuna kazi nyingine inakuja mbeleni ama kuna movie nyingine inakuja mbeleni, ama wewe umejipanga nini kwa ajili ya Watanzania na kitu gani ambacho natamani kuwaambia?
Mimi napenda kuwa surprise tu. Waga nikisema niongee sana mimi maneno bana.
Wewe kazi tu. Na MULKY unamwamini?
Nikisema ni of course MULKY ni mwigizaji mzuri. Yani si umeona hicho?
Kwa sababu tumeona kwenye kazi zako zote unamfanya kwa main character kama unavyomuona Shah Rukh Khan na Kajol.
Unajua wanasema yoyote ambaye unamkuta yuko ready nenda naye. Usisubiri mtu, kwa sababu MULKY ni mtu ambaye anapenda sana mazoezi, unaelewa?
Okay.
Na sisi tulikuwa tunatamani katika kazi zetu tuweze kuzalisha action star wa kike. Yaani demu ambaye ni piskali afu ina fight. Unanielewa? Yaani piskali afu ina fight. Kwa wakati tunaziandaa hizi story Bunji na Maisani tayari tulikuwa na MULKY. Kwa tukasema kwa nini tusiende na huyu watu waweze kumuona. Na kweli
Na MULKY alikuwa anapigana zamani?
hapana.
Hizi movie za ngumi na nini, wewe ndo mzalishaji?
Mimi ndo nimemtoa yani ile kwenye kufight, japokuwa kwa alikuwa anafanya mazoezi, yani mtu ambaye anapenda mazoezi lakini hajafanya action movie. Kwa hiyo alianza kwenye Bunji, tukamuintroduce kidogo watu wakamuona, tukasema sasa inabidi tumpe kitu chake ambacho dunia itamuona, tukampa Maisani kwa sababu ukiangalia Maisani styling ule ni wa kike. Na ameweza kuprove kwamba mademu wanaweza, yani endapo wakipewa nafasi, wakitrainiwa, unaelewa ile, yani wanaua. Na mule MULKY ameua, amefanya vizuri.
Ni msanii wa aina gani inapofikia kwenye swala la kazi, ukiachana na ukaribu wenu wewe na MULKY na nini? Ni msanii wa aina gani ukisimama kwenye kazi kama bosi wake?
MULKY ni msanii ambaye, leo nikutolee mfano, kuna wasanii wako excited na kazi kwa inaanza.
Okay.
Unajua kazi kwa inaanza, oya, afu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu unaona ule mzuka unashuka, unashuka. Lakini sisi tunasemaga mwigizaji mzuri ni yule ambaye ile moods mnapoanza day 1 mpaka mnamaliza day ya mwisho akiweza kusustain nayo, huyo ndo mwigizaji mzuri.
Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo ukija kuangalia aina ya kazi ambayo sisi tunaifanya ni ngumu nini. Kwa mtu anavyoanza na kadri siku zinazidi kwenda ni lazima utamuona kama ashaanza kuichoka, ashaanza kuifanya. Lakini yeye ni mtu ambaye muda wote yupo unamuona yuko excited, yupo anataka kufanya kitu kizuri. Na ndio maana ukija kumwangalia kwenye Maisani amefanya kitu kizuri. Na huyo ndo aina ya mwigizaji mzuri ambaye ukimpata, na madirekta wengi huwa wanatamani kuwa na mwigizaji kama huyo ambaye unaanza naye day one mpaka ile day ya mwisho yuko vile vile, yani a change. Umepata mwigizaji.
Asante kwa time yako kama mkubwa.
Respect mjomba. Nakubali.
DJ Irene.